Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya wosia wa baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa. Kuzaliwa. Baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 11 1967 kijiji cha Sawe. Ubatizo. Baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa alibatizwa tarehe 21 mwezi wa pili 1968 usharika wa Masama Mombo, mtaa wa Sawe. Kipaimara. Baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa alipata kipaimara tarehe 7 mwezi wa 12 1980 usharika wa Masama Mombo, mtaa wa Sawe. Elimu. Baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa alisoma shule ya msingi Kiarasa mwaka 1975 mpaka 1981. Mwaka 1982 alijiunga na Masama Sekondari kwa masomo ya jioni. Mwaka 1985 alijiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania. Ajira. Baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa aliajiriwa na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ mwaka 1987 na alistaafu mwaka 2022. Kozi za kijeshi ambazo aliwahi kuhudhuria: kozi ya kwanza Adet kozi TMA, ya pili Troop Commander Tanzania, ya tatu Squadron Commander Tanzania, ya nne Ukamanda na Unadhimu Tanzania, ya tano kozi ya ufundi China, ya sita kozi ya Bato Kamanda Uingereza. Mahali alipofanyia kazi, alifanyia kazi 81 Dodoma, 82 Shinyanga, 83 Kibaha, Jeshi la Akiba Ushirombo, mkufunzi mkuu wa shule ya vifaru CT Monduli, 202 KV Tabora hadi alipostaafu mwaka 2022. Kifo. Baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa hakuugua kwa muda mrefu. Aliugua ghafla siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa kwanza 2026 saa 1 na kufariki akiwa njiani kuelekea hospitalini. Familia. Marehemu ameacha mke na watoto wawili. Amefariki akiwa na miaka 59. Shukrani. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa kanisa la KKKT usharika wa Old Shinyanga na KKKT Masama Sawendo. Tunashukuru Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ ambapo baba alikuwa akifanya kazi kabla ya kustaafu. Tunashukuru Jeshi la Polisi Tanzania ambapo mama anafanya kazi mpaka sasa hivi. Tunashukuru wananzengo wote wa Old Shinyanga. Tunashukuru zahanati ya JWTZ 941 Shinyanga ambapo nilijitolea pale kwa miezi 6, wamekuwa msaada kuanzia tulipopata hili janga. Lakini pia tunashukuru ndugu jamaa na marafiki popote waliposikia na kutukimbilia. Tunasema asante sana kwa kuwa faraja kwetu na kwa familia kwa ujumla. Baba yetu alipenda sana tusome kwa bidii, lakini pia aliniahidi, alitamani kuona nasoma mpaka napata PhD na aliniahidi kunilipia ada siku hiyo ya tarehe 24, na aliniambia nimkumbushe asubuhi na mapema tumalizie ada ya muhula huu, lakini kwa bahati isivyo haki, jioni kabla sijamuwahi kumkumbusha nilipie ada, Bwana alikuwa amenichukua. Kwa hiyo ninashukuru kwa maisha yake hapa duniani, lakini nikiwa hapa namuahidi hata kama hatakuwepo, mimi nitafika hiyo level na Mungu atanisaidia nifike hapo. Lakini mwisho kabisa, najua babangu alijitoa mara nyingi sana kutusaidia mimi na mama na familia nzima kwenye mahitaji yetu.
Alihakikisha tunapata kila tunachokihitaji kwa wakati, hata wakati ambapo ilikuwa ni vigumu kupata, alihakikisha kwamba tunapata. Sikuweza kumshukuru kwa kumpa zawadi za bei ghali sana kwa sababu bado ni mwanafunzi wa chuo, lakini namshukuru Mungu nimeweza leo kumsindikiza baba yangu kwenye nyumba yake ya milele kwa kumvalisha suti ya heshima kwa fedha ambazo sijamwomba mtu yoyote. Kwa hiyo naamini kwa wakati huu na kwa uwezo ambao nimeweza kutoa, naamini babangu huko alipo atakuwa na amani na furaha. Na Mungu awabariki wote ambao mmetushika mkono. Tumejisikia faraja kuwaona hapa na tunaamini Mungu ataendelea kuwa pamoja na nyinyi katika yote ambayo mnayafanya. Huu ndio mwisho wa historia fupi ya baba yetu Elirehema Elisamia Ndosa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni kwa kusikiliza.